Lakini tutaendeleza kampeni yetu ya kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa, ili lengo na madhumuni vyanzo hivi viweze kunufaisha viumbe hai wanaoonekana na wasioonekana kwa macho ya kawaida. Lakini tutahakikisha kuendelea sisi wenyewe kujihamasisha na kuhamasisha wengine, kuelimisha wananchi kwenye matumizi sahihi ya nishati mbadala ama nishati safi ya kupikia, ili lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba tunatunza na kuhifadhi mazingira yetu, tunaacha kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Tutahakikisha na tutaendelea kuhamasisha wengine, ili lengo na madhumuni wananchi wapande miti hata kwenye matukio madogo madogo ya kijamii. Jana tulikuwa JKT pale, tuliwaambia watu, hebu na tuige mfano mzuri wa Mama Samia. Baada ya kusema tunakata keki kubwa, tunakwenda kutumia gharama kubwa, sasa twendeni tukapande miti. Ikitokea tumeoana, bibi na bwana harusi, tupande mti. Hata tukiachana, twendeni tukapande miti. Maana tukipendana, tukioana, tupande miti mizuri mizuri hii ya mawardi mawardi. Watu wa pwani kule kuna miti yetu tunaita rahatul laili. Rahatul laili kama inakuwa kama miasumini hivi, ni miti ambayo inatoa maua yenye harufu nzuri, lakini sana inatoa maeneo ya muda wa jioni jioni. Maua yake mekundu, marhaba, yako mekundu mekundu. Lakini vile vile kuna tukizinguana zinguana huko kwenye ndoa, tupande hata mitunda hii tunaita miarobaini, si vizuri kwa mitungu. Lakini tusiache kupanda miti, kila tukio tulipandie miti. Hata ukizaa wawili watatu, wapandie mti wao. Lengo na madhumuni sio kuonesha kwamba tumepanda mti tu, lakini lengo na madhumuni ni kuyatunza na kuyahifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu wananchi kwamba tuna kila sababu na tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti hii. Lakini pia tuchukue fursa hii tujipongeze wenyewe kwa ujumla, baada ya kuona sasa tunaelekea kwenye miaka 60 ya muungano wetu, muungano ambao watu waliuenzi wakautunza mpaka leo, na sisi tukawa tunaunadi, na sisi tuanze kuutunza.